Asifiwe sana mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya neema yake na kibali tena ambacho ametupa kuwa nacho katika siku hii ya leo. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki sana na azidi kukufundisha na kukufunulia kadri na jinsi apendavyo yeye. Lakini pia katika siku hii ya leo napenda kumtukuza Mungu kwa kuwa ametupa kuwa na kichwa cha somo kinachosema utumie wakati wako wa amani kuandaa ushindi wako wa kesho. Utumie wakati wako wa amani leo kuandaa ushindi wako wa kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutaongozwa na neno la Mungu linalotoka katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3, nitaanzia mstari wa kwanza kisha nitahamia mstari wa 8. Mhubiri 3:1, baadaye hapo nitahamia mstari wa 8. Neno la Mungu linasema kuna wakati kwa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila kitendo chini ya mbingu. 8 nasema wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wanadamu na huwa tunaelewa vipindi mbalimbali katika maisha yetu. Kuna wakati unaweza ukawa unajihisi ya kwamba niko salama, unajihisi ya kwamba katika hii siku ya leo sina tatizo lolote, na kweli ikawa hivyo. Lakini ikaja ikafika kesho, jana ulikuwa unacheka, lakini inakuja kufika leo unaanza kuhuzunika ghafla, furaha iliyokuwepo jana leo haipo. Kwa nini? Majira yamebadilika, ilivyokuwa jana sivyo ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunavyojua kwamba kila siku ina neema yake, kila siku ina baraka zake, na kila siku ina utofauti wake. Kwa kila siku inajitegemea, kila siku imebeba pakeji yake. Jana haibebi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana inajitegemea na leo inajitegemea. Asa kitu ambacho nilitaka nikiseme katika siku hii ya leo ni kwamba huwa si tabia nzuri au huwa si jambo la hekima kuandaa ushindi wako wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote katika maisha, ushindi wako unapotaka kuandaa ushindi wako wa kesho, unapotaka kuandaa mafanikio yako ya kesho, unapotaka kuandaa kuinuka kwako kwa kesho, lazima ujifunze kuitumia leo kuiandaa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukajikuta siku hii ya leo una amani, lakini kesho ikafika ikawa hauna amani, hauna utulivu na haujui ufanye nini. Lakini kumbe ungeitumia siku ya jana kwenye kuiandaa leo, ingekusaidia sana kuishi au kuwa na amani leo, hata kama mazingira hayakupi amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitolea mfano mzuri kwa wachezaji wa timu za mipira, mara nyingi huwa kabla hawajaenda kwenye mechi husika ambao wamepangiwa kama ni tarehe fulani, kitu cha kwanza huwa wanafanya kwanza maandalizi wakiwa wao timu kama timu, wanafanya maandalizi kuendelea kujinoa na kujiweka vizuri ili kuhakikisha ya kwamba hata wakati utakapofika wao kwenda kucheza ile mechi watakuwa na uhakika wa kushinda. Kwa nini? Kwa sababu wana uhakika kwamba tulijiandaa kiasi cha kutosha kuweza kukabiliana na hawa watu ambao tulitakiwa kukutana nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hata tukiangalia kuna kwa upande wa wanafunzi, tutoe mfano pia kwa upande wa wanafunzi, unaweza kukuta kuna mwanafunzi mwingine anajua kabisa kwamba mwezi wa 11 nina mtihani wa taifa, lakini anasema kwamba mimi sasa hivi huu muda kuanzia huu mwezi wa tatu huu ni utumie labda nicheze mpira, nifanye hiki, nifanye hiki na hiki, nifanye hivi, halafu ikishafika kwenye mwezi wa 10 kwenye tarehe 30 ndipo nitaanza kujiandaa kwa ajili ya mtihani unaokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaweza ukaona kwamba sawa, anaweza akasema kwamba ikifika mwezi wa 10 mwishoni nitajiandaa, lakini maandalizi yake huyu ambaye alijua mtihani mwezi wa 11 anaanza kujiandaa mwezi wa 10 mwishoni, hata fanana na yule mtu ambaye alijua mwezi wa 11 kuna mtihani na akaanza kujiandaa tangia akiwa yuko mwezi wa kwanza. Lazima watakuwa na utofauti, kwa sababu utakapoenda kujiandaa mwezi wa 10 mwishoni na mtihani mwezi wa 11, ina maana kwamba hautakuwa na utulivu katika yale maandalizi yako. Unaweza ukajikuta kwamba kitu ambacho utakiwa ukijaze kwenye somo la English unakipeleka kwenye somo la history. Kitu ambacho utakiwa ukijaze kwenye somo la historia unashangaa unakipeleka kwenye somo la jiografia. Kwa nini? Kwa sababu umefanya maandalizi wakati wa vita.
Umefanya maandalizi wakati ambapo ndipo ulitakiwa ukifanye au uonyeshe matokeo ya kile ulichokuwa ukijiandaa tangia mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi unaweza ukakuta kwamba matokeo ya huyu ambaye alikuwa akijiandaa tangia mwanzoni na huyu aliyekuja kufanya bila utulivu, aliyekuja kujiandaa pasi na utulivu, aliyekuja kujiandaa wakati muda ulipokuwa umekwisha kwenda, matokeo yao yatatofautiana. Na ni rahisi sana kwa huyu mtu aliyejiandaa tangia mwanzoni kufanya vizuri. Kwa sababu gani? Alikuwa na muda wa kutosha, alikuwa na muda wa kutosha kusema kwamba hapa katika hili nijiandae, hapa sipo vizuri nijiandae. Kwa sababu wakati alipohisi, wakati kulipokuwa kuna amani, wakati alipoona kwamba kuna muda, ndipo alipotumia kugundua madhaifu yake, ndipo alipotumia huo muda kujiandaa vizuri na kujua kwamba ni sehemu gani ambapo sijarekebisha niweze kurekebisha, ni sehemu gani ambapo nina udhaifu niweze kufita yale madhaifu, ili itakapofika wakati ambao natakiwa kufanya huo mtihani nina uhakika wa kufaulu, nina uhakika wa kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niko kukwambia kwamba utumie wakati wako vizuri ambapo unapohisi ya kwamba kuna amani, kuitengeneza ushindi au kuutengeneza ushindi wa kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanzo ukuta kuna mwingine ya kwamba alijua kabisa kwamba kuna kipindi fulani kikifika kutatokea na opportunity za kazi. Sasa anasubiri mpaka kujiandaa au ajiandae mpaka wakati ahisi kabisa kwamba tunamhitaji mtu fulani, tunamhitaji mtu mwenye vigezo fulani, ili atakapokidhi, kama amekidhi hivyo vigezo, tuweze kumpa nafasi ambayo alitakiwa akae mtu fulani. Lakini sasa unajikuta kwamba wakati wamekuja kutangaza hizo kama ni nafasi za kazi, hauna vigezo au haujaqualify vile vigezo ambavyo vinamhitaji yule mtu wa aina yako. Kwa nini? Haukufanya maandalizi mapema wakati ulipohisi kuna amani, wakati ambapo ulipohisi ya kwamba hakuna shida yoyote, haukutumia wakati kuweza kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushindi wako, unapotaka kuandaa ushindi wako wa kesho, unapotaka kuiandaa kesho yako, unaiandaa leo. Wakati ambapo kuna utulivu, wakati ambapo hakuna mtu anakihitaji hicho ulicho nacho, unautumia wakati wako huo kuiandaa kesho yako. Unautumia wakati huo wa leo kuandaa matokeo ambayo kila mmoja kesho akiyaona atashangaa. Usisubiri mpaka uone mtoto anaumwa, anataka kufika hatua mwisho, anataka kufariki, ndipo useme sasa niingie mbele za Mungu nikaanze kumwombea mtoto wangu. Wakati unapoona ya kwamba kama ni mume wako anakwenda kabisa kupoteza kazi, ndio unakumbuka, aha, kumbe Biblia ilisema ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume kwa maombi, ndio unasema kwamba sasa ndio niingie mbele za Mungu nikaanze kuomba. Hapana. Wakati ambapo mume wako bado ana kazi nzuri, wakati ambapo watoto wako bado wana afya nzuri, bado wanamjua Mungu na wana ile hofu ya Mungu ndani, utumie huo wakati kuwawekea maombi ya akiba, ili itakapofika hata ule wakati ambapo ndipo jaribu limetokea, ndipo jaribu limetumwa, limeachiliwa juu yao, tayari kutakuwa kuna maombi ambayo yatakuwa yanawalinda hata kama huo wakati utakuwa hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa watu wengi tumesubirigi mpaka tuone tumeharibikiwa, mpaka tumesubiri tuone ya kwamba kila kitu kimekuwa na hali mbaya, kila kitu kimeharibika, ndipo sasa tunaanza kufanya maandalizi, ndipo tunaanza kuamka kwamba kumbe ningejua ningefanya hiki, kumbe ningejua ningefanya hiki, kumbe ningejua ningetafuta haya maarifa mapema, kumbe ningejua ningefanya kazi hii mapema, kumbe ningejua ningewaombea hawa watoto mapema, kumbe ningejua ningekubali hii nafasi mapema, kumbe ningejua ningetembea kwa hekima, nisingefanya maamuzi ambayo hayana busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajikuta kwamba huo wakati umeshachelewa, huo wakati umeshapita. Lakini ndipo kukwambia kwamba mtu anapokuambia kwamba Biblia inapokuambia kwamba kuna wakati wa vita na wakati wa amani, ina maana kwamba sio kwamba paka akwambie kwamba huu ni wakati wa amani, jiandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna msemo mmoja wa Kiswahili huwa wanapenda kusema kwamba akufukuzae hakwambii toka. Matendo yake tu yanatosha kukuonyesha kwamba huyu mtu hanitaki hapa, huyu mtu hapendi kuniona nikiwa hapa. Kupitia nini? Kupitia matendo yake. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata na Mungu hivyo hivyo anapokuambia kwamba kuna wakati wa amani, unapoona kwamba huu muda nina amani, unapoona kwamba huu muda nina utulivu, sina shida yoyote, hakuna kitu kinachonisumbua, hakuna kitu kinachonichanganya, ina maana kwamba Mungu anakuwatumia ujumbe wa kwamba utumie wakati kujiandaa, utumie wakati wa amani kufanya maandalizi kwa ajili ya kesho yako, utumie wakati wa amani kufanya au kuendelea kujiandaa kwa ajili ya yale yanayokuja mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho nakitarajia, kuna kitu ambacho kitatokea katika maisha yangu kwa kesho. Kuna tayari kuna maono ambayo Mungu ameshanisemesha, tayari kuna vita Mungu amenisemesha iko mbele yangu, lakini wewe tu umetulia. Unasubiri mpaka uone kwamba wakati sahihi ukishafika ndipo nianze sasa kupambana kwa ajili ya ile kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu ambaye Mungu amekwisha kukuonyesha ndani yako, huyo mtu unaanza kumuishi leo. Kama Mungu amekwisha kukuonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, anza kumuishi huyo mtumishi wa Mungu leo. Unaendelea kumpalilia na kumwandaa kwa ajili ya kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwamba usiache kuichochea ile karama iliyowekwa ndani yako, kwa kuwa unapofanya ndipo unapozidi kuwasha moto zaidi wa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kuendelea kuinuka zaidi na zaidi na zaidi. Sasa unamwandaje huyo mtu? Unachocheaje hiyo karama? Hiyo karama unaanza kuichochea leo wakati wa amani, unaanza kuiombea leo, unaanza kuipalilia leo, unaanza kujifunza neno la Mungu leo kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisubiri kwamba ndio umefika wakati wa tukio kabisa, ndipo umefika wakati ambao Mungu ameanza kunitumia, matunda yameanza kuonekana, ndio unasema kwamba leo ndio naanza sasa kuitunza afya yangu. Leo sasa ndio naanza kuiombea familia yangu. Kwa sababu gani? Wameingia tayari kwenye matatizo. Leo ndio naanza kuwaombea watoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu wameanza kuvuta leo bangi. Anza kuwaombea leo ikiwa bado kwamba hawajaribikiwa. Anza kuiombea kazi yako leo ikiwa bado haujafukuzwa. Anza kuombea biashara yako leo ikiwa bado haujafilisika, kabla haujapata hasara. Kwa sababu gani? Unatakiwa ujiweke tayari. Biblia yenyewe imetutahadharisha. Ni kama tu Yesu anapokuja, hatupi taarifa wala akwambia anakuja lini. Na matatizo yanapokuja hayakutaarifu kama kesho tutakuja, ila tu unashangaa ulikuwa una shida, ghafla shida zimeingia. Ulikuwa ni mzima, ghafla umeumwa. Lakini ukiangalia kabisa kwamba hiyo kitu ilianzia rohoni, kabla haijaja udhaifu haujaja mwilini, kabla hujaanza kujisikia kuumwa mwilini, tayari rohoni ulikuwa umeshaanza kuumwa, umeshaanza kuumwa, umeshaanza kuumwa. Lakini kama ungechukua jukumu la kupambana ukiwa sasa bado unahisi kwamba kuna amani, kabla kile cha rohoni hakijaja mwilini, ungeshinda rohoni na kisingekuja kile cha rohoni kudhihirishwa mwilini. Lakini kwa sababu ulihisi kwamba nina amani na kumbe rohoni huko unaandaliwa bomu, ukashangaa bomu lipo tu achiliwa likakulipukia. Kwa nini? Hukuwa na maandalizi mapema. Kwa kama kuna ukuu ambao uko mbele yako na unautamani, anza kufanya maandalizi leo. Kama unataka kulinda afya ya watoto wako, unataka kulinda mafanikio ya mume wako, anza kumwombea leo, ikiwa kabla kile ambacho kinachopangwa rohoni hakijatokea mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombee neema ya Yesu Kristo ikapate kuwa juu yako, kukuwezesha na kukufanya kuwa mstahimilivu, ukijua kwamba huu wakati ambao nimeopewa nikiwa na amani, huu wakati ambapo ninapohisi nina utulivu, haupo bure tu. Sijapewa ili nitulie ni enjoy, sijapewa ili niutumie vibaya, lakini Mungu amenipa kujiandaa kwa ajili ya yale yanayokuja mbele yangu, kujiandaa kwa ajili ya kile kinachokuja mbele yangu, ambapo nisipojiandaa kiasi cha kutosha kama Mungu anavyotaka au Mungu alivyokukusudia, ni rahisi sana kwa mimi kuweza kuanguka, kwa sababu mwanajeshi hafanyi maandalizi vitani, mwanajeshi hajiandai, hafanyi mafunzo wakati ambapo yuko kwenye uwanja wa vita. Mwanajeshi anajiandaa kabla hajaingia vitani. Anapokwenda vitani kule, anaenda kufanya kazi akiwa hapigi makona makona, ina maana kwamba anaenda direct. Kwa sababu gani? Anafanya kitu ambacho anakijua, anafanya kitu ambacho alikifanyia mazoezi tangia mwanzoni. Usione tu mtu anashinda ukasema kwamba tu ameshinda kwa sababu gani? Ana uwezo mkubwa. Ana uwezo mkubwa sawa, lakini ni uwezo ambao aliuchochea, ni uwezo ambao aliupalilia tangia mwanzoni, aliufanyia maandalizi, aliuandaa mapema, ndipo unapokuja kuona kitu kikubwa kinakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikwambie mwana wa Mungu, hakuna matokeo ya bahati mbaya. Kila kinachotoka au unachokiona leo kiliandaliwa jana. Kama ukikiona kipindi kinaandaliwa, lakini aliyekiandaa anajua kwamba niliandaa au nilifanya maandalizi kabla ya kuja hapa nilipofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombee neema Yesu Kristo ikakuwezeshe katika kufanya maandalizi au kuandaa ushindi wako wa kesho wakati unapohisi kuna amani, ili itakapofika kesho wakati wa vita usizidiwe na nguvu, usiishiwe na nguvu, lakini useme nina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ulikwisha kujiandaa mapema kiasi cha kutosha cha kuweza kufudhu au kuweza kushinda hicho unachokipambania leo. Nikutakie neema Yesu Kristo na uwezesho wa nguvu za Mungu ukapate kuwa juu yako. Mungu akufunike na kukulinda kwa damu yake. Amen.